Salama.
Kama kawa.
Nafikiri tuanze na wewe kwa sababu jambo ni lako pia.
Okay.
Utuambie kimetokea nini na kwa nini uko hapa.
Bado tupo katikati kwa sababu hatujapata jibu kamili na tumeambiwa kesho turudi tena saa 4, kwa bado tunaendelea kusubiri. Hatuwezi kusema tumeambiwa nini, lakini bado tupo katikati. Kwa kesho tukiwa saa 4 turipoti tena, tuje tuzungumze tena.
Kama mjadala ni mrefu sana mpaka siku 2 haitoshelezi kwa siku moja kumalizika.
Yeah, ni uko si iko serious.
Ile remix ya Stone Sana.
Yeah, sana, yes.
Wanasema wapi imekosea sana?
Yeah, ndio maana bado sisi mjadala bado hujaisha. Nafikiri mpaka kesho ndo tutakuwa tumejua kwamba tunaweza kuzungumza kitu gani, kwa sababu bado tumewekwa kwenye mabano. Kama mliona tuliingia tukatoka, tukaingia tena, tumetoka sasa hivi na bado tumeambiwa kesho tuje tena asubuhi saa 4, na bado sio sisi tunatakiwa tuje tutimie, tuwe wengi. Kunatakiwa director, tunatakiwa tutimie, yani short, watu wote ambao tumehusika kwenye project, kwa bado mkakati bado unaendelea. Yeah.
Ni audio ama ni video?
Kila kitu
Yote viko sawa kwa mujibu wa BASATA.
bado, kwa sababu bado hajatuambia nini na nini na nini, ila tumezungumza kwa muda mrefu sana.
Kwa leo hasa amezungumzia nini?
Hatuwezi kusema,
Hatuwezi kusema tumezungumzia kwa sababu bado hatujafikia tamati.
na ndio maana mko ndani.
Lakini mnaweza mkatokeza kitu ambacho viongozi wa BASATA wamezungumza na nyinyi leo.
Hatuwezi kuwadokeza, hatuwezi kuwadokeza,
Basi sema neno.
sio maana ya mkutano, umeelewa? Na tungewadokeza kama ungekuwa umeisha. Kwa hiyo hujaisha, sasa tunawadokeza vipi? Tutatoa vitu ambavyo havitakiwi kutolewa, ambavyo vinaweza vikatusababishia tuwe na tatizo lingine pia.
Sikia kwamba havijatolewa, ni yale mambo ambayo mmezungumza huko ndani.
Bwana, tumalizana wewe bwana, mwingine.
Na kikao kimefanyika pia kilikuwa kwa muda mrefu sana CHID Benz. Unahisi kama msanii labda ni sehemu gani ambayo imekwama ikakwama?
Hakuna sehemu iliyokwama, bali ni jambo tu linakuja pale pale mwisho kwamba ni ushindani wa kazi. Saa zingine Simba anapofanya kitu, Yanga pia wanataka kutengeneza kitu kwa ajili ya isiwe Simba, na Yanga anafanya kitu, Simba anaweza kufanya kitu kwa sababu isiwe Yanga. Kwa sababu huyu ni mdogo wangu, anafanya kazi sana kwa bidii, na kwa vyovyote vile lazima ana maadui. Na kama sasa hivi tu kitu rahisi mtu anaweza kusema akachukua kwa sababu ya uwezo wako wa kipato, unaweza kununua watu 100 ukawaambia unawanunulia, unawekea internet ambayo inaweza kusema wachat wamtukane si Ngumbaro, kwamba Ngumbaro labda hivi au hivi au hivi. Na Ngumbaro naye pia akija akipata pesa zake anaweza kusema awekee watu 300 wamtukane sijui Shilimbi kwamba waseme hivi na hivi na hivi na hivi, unaelewa sijui. Kwa hiyo bado tunakuja pale pale, swala ushindani hasana ndio linaosababisha sana vitu kama hivi, kwa sababu kama nyimbo ambazo hazina maadili, nyimbo zipo nyingi, hatuna haja ya kuzitamka kwa sababu tutakuwa wambea au bwana. Nyimbo ambazo zinatukana zipo nyimbo nyingi, umeona, lakini inatokea saa zingine lazima mmoja awe mfano katika watu 10, umeona eh? Haiwezekani wote mkaenda hivyo hivyo, na hii ni mojawapo pia ya wasanii wengine wenzetu ambao pia idea zao ni za pombe, sijui nini, nyege, sijui kitu gani, sijui kitu gani, nao pia wao wajione kwamba sawa, tunahitaji hizi kiki, tunahitaji ngoma iende, lakini dakika ya mwisho unajua kitu unachokiimba, nafikiri wengi wao sana hawana watoto, unajua wanaoimba hizi nyimbo. Kwa sababu hata sisi inatukaba kwa sababu unawaza kwamba mtoto wangu alikuwa amekaa pale anataka anaimba nani amejamba, umeona eh? Yaani unawaza kwamba mtoto ataweza kuimba si nyege, unasikia nyege, unajua nini mwana wa kike anakupitia sehemu ile anakuimbia kama hivyo. Na really sio kama namsema mtu, lakini kweli tujiangalie vitu tunavyoimba saa zingine, umeona bwana, kwa sababu sometimes studio kabla mtu hujaimba wengine wanatumia vitu vingi vingi vingi, umeona eh? Huyu anakunywa maji, huyu anakunywa soda, huyu anakunywa pombe, huyu anavuta hiki, huyu anavuta hiki. Kwa hiyo saa zingine ni kwamba ni feeling ya ile wasanii mnaokutana mizuka yenu, lakini mnachokifanya mnajikuta labda mmefanya kitu ambacho kwa pale kwa akili zenu na vichwa havijaona. Lakini kitu kingine baadaye mnapokuwa mnaona, mnaweza mkaona nyinyi na ikapita ikawa bahati yenu, lakini mnaweza ukaona wengine na isipite, umeona, ikawa ni tatizo, sijui umeelewa, ikawa ni tatizo. Kwa hiyo watu wajifunze na tujifunze na tuangalie vizazi vyetu vinavyokuja, kwa sisi ambao tuna watoto, na tuangalie miziki tunaoifanya na vitu tunavyovifanya, turekebishe kama kwa kurekebisha na tuende sawa. Unajua mziki kama ni mwanamuziki, wewe ni mwanamuziki tu. Saida Karoli alikuwa anaimba, alikuwa tukani wala nini, na mangoma alikuwa anaenda mpaka anapiga mashow mbali huko, si unaelewa sijui. Kwa hiyo muziki kama ni muziki ni muziki, tujifunze kiukweli. Sisi hapa hatuna kitu chochote cha kubisha, hatuna kitu chochote cha kusema Wamekosea, wametuonea, mbona fulani katukana hivi, mbona fulani kasema hivi, hatuna lolote kwa kweli. Kwa hiyo tumelichukua hili kama kwa sisi tuwe wawakilishi wa wasanii wengine kwamba it's real. BASATA is for real na bado issue inaendelea. Kwa hiyo tukisema leo tuseme tumefanyaje, tumesemaje, nafikiri hata wao hawatotuelewa kwa sababu umetuambia tuna kata kwa leo, tunaendelea kesho tena. Kwa hiyo nafikiri asubuhi kesho kuanzia 3, 4, 5 tutakuwepo hapa. Nafikiri labda kesho ndio itakuwa swala zima, kwa hivyo maybe tutakuwa na kitu cha kuongea.
Sawa sawa.
Yeah.
Chidi, unahisi huu huenda ni ukubwa wa wimbo ndio umefanya mpaka nyie kuitwa na nyimbo nyingi?
Nahisi kila kitu baba.
Eh?
Nahisi kila kitu.
Kwamba wimbo ni mkubwa na majina yaliyotumika ni makubwa.
Kila kitu. Nimezungumza KILA, KITU, kila kitu nahisi. Kila
Sawa sawa.
Unajua Baraza la Sanaa liliweka utaratibu wa kabla ya nyimbo kutoka iletwe isikilizwe, alafu wao waipitishe itoke ama isitoke.
kitu nachokihisi na kihisi. Kuna watu watoa ngoma huko UK wa Tanzania, wako Sweden.
Alafu pia sasa hivi wameweka tu miswada, unasoma tu.
Nasoma tu kwa mtandao.
Sio lazima ulete, wanakupa unasoma huko huko.
Na ndio maana nimekuweka, yani nimemwendea tu simple kwamba kuna watu wa Tanzania wanafanya muziki. Wako Uingereza, wako Sweden, wako Italia. Vipi atoe ngoma aje BASATA?
Kuna watu MEJA KUNTA wana relate hii story na Dulla Makabila baada ya
Mm.
Nani sielewi Kiswahili. Unaelewa Kiswahili?
Sielewi.
Unaongea Kiswahili? Wewe Kiswahili unaelewa?
Sielewi kabisa.
Hatuelewi Kiswahili nani?
Sielewi kabisa.
ndio.
Ila ni kama Fanta unanitamanisha na kiu. Na kiu. Na kiu.
Sawa sawa. Sema Chidi Benz, tukiachana story hii, kuna story moja hapa. Wewe ni shabiki mkubwa sana wa Young Africans. Zimepita hapa Yanga Day, sijaona labda ukitoa wimbo na nini. Labda kwa nafasi hii upongeze msanii mmoja mmoja anaotoa wimbo, tukianza na Harmonize, Yanga bingwa unaifungaje?
Nampongeza sana Harmonize kwa kazi zake anazofanya za muziki na jinsi anavyopigana. Napenda sana anavyopigana bwana mdogo, napenda sana anavyofanya, napenda kila kitu anavyofanya. Lakini mimi unajua ni mshabiki kabisa, unajua mimi Yanga kabisa, mimi Ilala, unajua kwa Yanga uko Jangwani, mimi nacheza mazoezi pale, unajua toka mdogo wachezaji wanapita, sisi tunaokota mipira tunawapelekea, sio? Kwa mimi Yanga kweli kabisa. So Yanga kwa sababu kampuni fulani inanipa pesa, nitangaze au niseme au niimbe, sio? Au nikapige show, sio? Kwa sababu wasanii wanaopiga show waweza kumuuliza bwana basi ta Yanga nani asikutajie, sio? Unaelewa, sio? Na ameitwa anapiga show. Kwa hiyo haijalishi sana, watu wanaangalia nani anaye hit sasa hivi ambaye anaweza kaja pale watu wakashangilia wakajaa, si ndio? Aangalie ushabiki. Lakini wimbo wa Harmonize mzuri sana ule wa Yanga. Lakini ametaja mule wasanii wachezaji, si ndio? Aucho, Pacome, na nani. Sasa mimi swali langu ni kwamba wale jamaa tutakuwa nao milele wale, eh? Si ndio? Mpaka dunia inakufa au?
Wanaondoka.
Mpaka Yanga anakufa au?
Tuondoke.
Wanaondoka? Ndio watahamia nchi zingine, timu zingine. Vipi kwa tutakuwa naimba nani sasa? Pacome hapa kanunuliwa hapa Sweden. Aucho labda karudi kwao, si Uganda, si wapi. Si nani huyo katika timu nyingine au kaenda Simba.
Haiwezekani.
Au kwa kwa muimba pale. Akati acheza Simba hapo sisi tuna nani, si Aucho huyo, Aucho huyo.
Haiwezekani.
Na kati yuko kwa watani wa jadi, si ndio bwana?
Labda akifanya remix.
Atoe wasanii wachezaji kwa sababu wasanii wachezaji wote, you know, timu zinahama. Timu ina develop. Yanga ni timu ambayo ina kampuni kubwa inaisimamia GSM. Kwa hiyo GSM sio kwamba eti wanaangalia tunawapenda wachezaji. No, wanaangalia kwamba tunataka hii timu iwe kubwa ili GSM ionekane nini imefanya. Umeelewa? Imesaidia nini haswa. Kwa hiyo ina maana walioleta hawa kama wanafanya vizuri, maana yake next time I think GSM wanafikiria kwamba tunataka tu develop, kwa hiyo tunahitaji wachezaji wengine zaidi walioko juu ya Pacome, juu ya Aziz Ki, juu ya nani, si juu ya nani, juu ya, umeelewa? Sasa utapoleta wale wachezaji itakuwa first 11 mpya kabisa kama ilivyo hii mpya ambayo nyuma huko kina Bibi Nyamira nani hawapo, umeelewa sijui? Kwa hiyo vipi watapokuja timu itakuwa mpya? Ule wimbo utakuwa tuimbe tena, utakuwa tunaimba tu kama historia. No, lakini unaweza ukaimba tu Yanga. Makofi yanapigwa Yanga, watu uwanjani, watu Yanga.
Yanga wimbo wa milele.
Afrika dunia nzima. Yanga. Ile point tu.
Sure.
Na ugoma likawa kali, biti kali ukaimba. Lakini wali kutaja wachezaji ni nzuri, idea nzuri. Kwanza jinsi wataja taja mwana Harmonize mbaya. Harmonize mbaya. Kataja vizuri sana. Lakini sasa maana wao watahama, hawezi kukaa pale milele. Lazima watahama.
Si ndio?
Kwa kufukuzwa, kwa wao kwamba tumewalea wamefanya vizuri mpaka nchi zingine watu wamewanunua, kwa kurudi nchini kwao, kwa kuhama, kwa kukopeshwa, kwa namna yoyote. Kwa hiyo wataondoka wote wale. Sasa sisi tutawaimba vipi? Bwana adhan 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 adhan. Yanga yo, Yanga hiyo. Yanga hiyo. Yanga hiyo. Ya omidimpo. Omidimpo.